Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Murithi wa Kenya. Na kuombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe na kulike katika chaneli yangu hii pendwa ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Baada ya kipindi kirefu nimekuja tena na somo ambalo ni konki na litakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Leo nataka kufundisha madawa ambayo kwanza madawa haya utakapoyatumia kwa namna inavyotakikana, basi ndugu yangu utapata faida iliyokuwa kubwa kabisa. Na kwa maana kwamba madawa haya yanakuwa yanamsaidia mtu ambaye yeye anatibia, sawa, au anafanya kazi za kuwaondoa majini katika mwili wa mwanadamu. Sasa majini tunajua kuna majini wakaidi ambao wanagoma kutoka katika mwili wa mwanadamu, lakini pia vile vile kuna majini wakorofi ambao wao hawataki kutoka katika miili ya binadamu. Vile vile kuna majini ambao wao wakishafika katika mwili wa mwanadamu wanamkaa kichwani, hatimaye yule mtu anakuwa anaongea vitu ambavyo havieleweki. Matokeo yake lile jini lisipoondolewa kwa mapema, lile jini linamsababishia mtu kuwa kama mithili ya mwenda wazimu, yaani anakuwa mfano wa mwenda wazimu, anaongea peke yake, anaongea vitu visivyoeleweka, anapiga makelele peke yake, kwa sababu lile jini limemkalia kichwani. Lakini pia vile vile majini haya haya ndo ambayo majini mengine wanakaa matumboni, ndio utawakuta wakina mama wengine wao wamedhurika na uchawi huu wa majini ambao wamekaa tumboni. Wakishakaa tumboni ndio sasa mwanamama anaweza kaona kuna kitu ambacho kinatembea katika tumbo lake. Sasa baada ya kuchunguza vizuri atakuta ni ile sheitani limemkalia katika tumbo. Lakini pia wapo mashaitani wengine wanawakaa katika sehemu ya viuno, sawa, katika sehemu ya kiuno ndio utakuta mtu yeye akilala kiuno kinauma, akikaa kiuno kinauma, lakini pia mtu anateseka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo wengine ni mashaitani khadimu sihiri, mashaitani wa kichawi. Wale ili waondolewe lazima kwanza wakati unapokuwa unasoma Qur'ani na uchanganye dawa sawa. Ukishachanganya dawa hizi ndipo ambapo wale mashaitani wataishiwa nguvu na hatimaye watakuwa hawana budi ya kutoka katika mwili wa mgonjwa. Kabla sijakwambia dawa hizo ni zipi za kuweza kubomoa nyumba ya majini makaidi, nyumba ya majini makorofi na majini wabaya waliokaa katika mwili wa mwanadamu ambao wanakataa kutoka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo kwanza nikutajie namba zangu za simu ni 0792093375. Lakini pia hii ni namba ya Safaricom. Unaweza ukanipata sana WhatsApp, japokuwa kunipigia kawaida huwezi ukanipata zaidi kama WhatsApp utakavyonipata. Lakini pia vile vile unaweza ukanipigia, sawa, namba yangu ya Airtel ambayo hii kawaida unaweza ukanipata na WhatsApp pia unaweza ukanipata 0736588997. Kwa hivyo baada ya kukutajia namba, ndo sasa nataka nikupe somo, nikufundishe somo ambalo ni la dawa la kuweza kuondoa majini wachawi, mashaitani wachawi. Sawa ndugu yangu eh? Kwa hivyo ni dawa zipi hizo? Hebu nisikilize kwa umakini wa hali ya juu. Nitakutajia dawa alafu nitakutajia visomo utakavyovitumia. Kwa maana ukishapata hii video ya kwanza ya dawa, usikose kunifuatilia video ya pili. Nitaelekeza namna ya kuweza kusoma Qur'ani, ni Qur'ani gani, ni sura gani, ni aya zipi za kuweza kumbomoa na kumharibu jini ambaye ni khadimu sihir. Na wakati mwingine nitakuja nielezee majini na rangi zao saba na namna ya kuweza kuwabatilisha majini hao na kuweza kuondosha katika mwili wa mwanadamu. Ndugu yangu, kama unatibia au unafanya kazi ya matibabu, mashaitani ni watu wabaya sana, majini ni watu wabaya sana. Utakuja kukutana na fitna za kijini, lakini pia kama huna elimu ya kutosha, unaweza ukashangaa namna ambavyo watakavyokuwa wanakuharibia maisha yako hawa mashaitani, wanakuharibia uganga wako hawa majini ambao ni khadimu sir, kwa sababu wameitwa khadimu sir, lengo lao ni wanapokuja kwa mwili wa mgonjwa wanakuja na uchawi. Kwa hivyo ni mashaitani ambao wanaujua uchawi vizuri sana. Kwa hivyo hata unapotaka kumtibia ile tiba yako anaijua vizuri sana. Hicho ndio kitu ambacho nataka nikufahamishe. Kwa hivyo dawa zenyewe ni hizi: kibiriti upele.
Dawa ya kwanza inaitwa kibiriti upele. Dawa ya pili inaitwa halititi. Halititi na mvuje ni kitu kimoja. Mvuje ni ile halititi ya kidonge, sawa. Halititi ni pale inaposagwa, lakini mvuje ni kidonge. Lazima watu watofautishe baina ya hivyo vitu viwili. Lakini kuna dawa inaitwa sandarusi. Sandarusi hii ni ubani sandarusi. Usiende kutafuta sandarusi nyingine kuuliza sandarusi ni kitu gani? Ni ubani sandarusi, sawa. Lakini pia vile vile kuna dawa nyingine inaitwa miatusaila. Miatusaila ni dawa ambayo inapatikana madukani, imekaa kama matope matope hivi, sawa. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa shubiri. Shubiri ni ile shubiri ya kawaida, sawa, ambayo ni nyeusi lakini pia ni chungu zaidi, sawa. Ile shubiri pia unatakiwa ipatikane. Kuna dawa nyingine inaitwa bakalhadi. Bakalhadi, hivi ndivyo inavyoitwa katika maduka Kisuno, ukienda watakupa. Kuna majina mengine, kuna dawa nyingine inaitwa mane mane. Mane mane ni moja katika dawa ambayo itakapopatikana katika fusho hili, ukilitengeneza vizuri, jini habaki. Na bila kusoma hata dua, ukimfukiza tu hizi dawa, sawa, yule jini wa kichawi, majini wa kichawi lazima wataondoka katika mwili wa mgonjwa, wataondoka kwa sababu fisho hili linakwenda kubomoa nyumba zao, linakwenda kusambaratisha vitimbi vyao, lakini pia vile vile ni fusho ambalo linawakera sana mashetani hawa wa kichawi, hatimaye hawana budi ya kuweza kutoka katika mwili wa mgonjwa. Lakini tafuta dawa nyingine inaitwa karafuu maiti, na ya mwisho tafuta dawa inaitwa mruturutu. Mruturutu ni jina lake la kwanza, lakini jina la pili inaitwa samawati, kwa maana rangi yake namna ilivyo hii dawa imekaa kama rangi ya samawati. Kwa hivyo ukienda ni unga unga hivi, sawa, lakini rangi yake ni ya samawati. Usiende ukapewa mruturutu mwingine ambao labda wa kidonge, labda wa kama mavi ya paka. Hapana, mruturutu ni dawa ambayo ni unga, lakini pia rangi yake ni rangi ya samawati, sawa, ndio inaitwa mruturutu, sawa. Dawa hizi zote utakapozipata, sawa, nyingine ambazo hazijasagwa utazisaga zote ziwe kwa mfumo wa unga. Namna matumizi yake ni kuchukua dawa zako. Utakapozichukua dawa zako, unamfusha mgonjwa akiwa amejifunikia, yaani tafuta shuka iliyokuwa kubwa, mfunikie. Baada ya kumfunikia, unachukua zile dawa zako na chetezo chako cha moto unaweka pale, unamfusha, sawa. Unafanya hivyo fusho kwa muda wa siku 21. Kwa kufanya hivi, unaweza ukaona ni jambo jepesi sana lenye kueleweka, lakini hakuna nyumba ya jini itakayobaki katika mwili wa mgonjwa. Lakini pia fusho hili linakwenda kusambaratisha fitna za kijini, lakini pia vile vile fusho hili linakwenda kubomoa kila uchawi aliuleta huyo sheitani. Kwa hivyo sheitani mchawi anaondoka, jini wa kawaida anaondoka, hatimaye mwili wako utakuwa msafi. Maana yake hapo utakuwa umemaliza kazi yako. Hili ni fusho ambalo leo nimeamua kukufundisha lifanye. Sisi baada ya kulifanyia mujarabati mbalimbali na tukapata matokeo yake mbalimbali, kwa hivyo tunaamua kufundisha jamii ili watu wapate kuelewa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo tumieni sasa. Baada ya hapa, hii ni video ya kwanza. Video ya pili nakuja kuleta aya na sura ambazo zinakwenda kubomoa nyumba ya jini, zinakwenda kubomoa vitimbi vya majini na uchawi wa kijini wote pia unakwenda kusambaratisha. Kwa maana kuna wengine kupata dawa hizi kwao ni mtihani. Watatumia vipi dua au wataitumia vipi Qur'ani kwa ajili ya kufanikisha malengo au kupata haya tunayoyafundisha. Hili ni darasa la pili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika chaneli yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Inshallah nadhani mtafaidika mengi na mtapata mengi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.